Wakati dunia ikitafuta suluhu ya migogoro mbalimbali katika kanda tofauti tofauti kule mashariki, Ulaya ya Mashariki, Mashariki ya Kati, tukiangalia huko Asia na kwenyewe sasa hivi kumekuwa kuna mivutano inaendelea huko. Tunaona mvutano kati ya Israel na kundi la Hezbollah kutoka Lebanon imechukua sura mpya baada ya mashambulizi makubwa kutekelezwa katika mji wa Tel Aviv na maeneo jirani. Hali ya taharuki imetanda katika kanda ya Mashariki ya Kati, huku raia wa kawaida wakiendelea kuwa waathirika wakubwa wa vita hivyo vinavyozidi kushika kasi katika maeneo mbalimbali. Kwenye hotuba ambayo aliitoa mbele ya bunge la Israel Knesset siku ya Jumatatu, Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu aliweka wazi masharti matatu muhimu kwa Hezbollah ili kufikia makubaliano ya kusimamisha mapigano. Masharti hayo ni pamoja na uhuru wa Israel kuvunja mamlaka ya Lebanon kusini mwa nchi hiyo, pendekezo ambalo lilipingwa vikali na spika wa bunge la Lebanon. Wakati hayo yakiendelea, mshauri wa masuala ya Mashariki ya Kati kutoka Marekani Amos Hochstein amewasili mjini Beirut kwa ajili ya kuwasilisha masharti ya Israel kwa Lebanon. Ziara hiyo imefanyika katikati ya mashambulizi makubwa ya Israel kusini mwa Lebanon ambayo yameripotiwa kusababisha vifo vya raia wengi wasiokuwa na hatia. Katika kile ambacho kinaonekana kama mojawapo ya mashambulizi makubwa zaidi kuwahi kufanywa na Hezbollah, makombora ya masafa marefu na ndege zisizokuwa na rubani drone zilirushwa kulenga mji wa Tel Aviv na maeneo mengine ya Israel. Ripoti za vyombo mbalimbali vya habari vya Israel vimethibitisha uharibifu mkubwa, ikiwemo majengo kadhaa ya kibiashara ambayo yameanguka, lakini pia barabara zimeharibika na hofu ambayo imeendelea kutanda miongoni mwa wakazi wanaoishi katika maeneo hayo, huku majengo mengine ya kibiashara yakiunguzwa na moto. Shambulizi moja lililenga karibu na Ayalon Mall, eneo maarufu la kibiashara mjini Tel Aviv, hali ambayo ilisababishwa kufungwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ben Gurion. Katika eneo jingine, kombora liliharibu basi huko Bnei Brak na roketi ya kisasa aina ya Fateh 110 ambayo iliripotiwa kulenga eneo la Tel Aviv kwa usahihi wa hali ya juu, ambapo jeshi la Israel IDF limethibitisha athari za mashambulizi hayo, huku wakazi wakiripoti kukatika kwa umeme pamoja na huduma za dharura kushindwa kudhibiti hali ya ongezeko la majeruhi katika maeneo hayo. Mashambulizi hayo yamezua maswali kuhusu ufanisi wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel, ikiwemo mifumo ambayo ilipigiwa upatu ya Iron Dome, licha ya madai ya Benjamin Netanyahu kwamba mifumo hiyo inazuia kwa asilimia 80 makombora ya Hezbollah, ambapo ripoti kutoka Israel zimeonyesha idadi kubwa ya mashambulizi yamepenywa na kufika katika maeneo ya raia. Hali hii imesababisha wakosoaji wa Netanyahu kueleza kwamba sera zake za kisiasa pamoja na kijeshi zimeendelea kuliweka taifa la Israel katika hatari kubwa zaidi. Afisa mmoja mwandamizi wa zamani wa Shin Bet Adi Kalmi, yeye amekiri kwamba mashambulizi ya Hezbollah yamekuwa na mafanikio makubwa hasa kutokana na teknolojia ya hali ya juu ambayo inatumiwa na kundi hilo. Na mwanaharakati wa Israel Uri Feldman, yeye ameongeza kwamba madai ya Netanyahu kuhusu udhibiti uwezo wa Hezbollah hayana msingi wa aina yoyote, maana pamoja na kwamba kuna hizo Iron Dome, lakini zimeshindwa kufua dafu mbele ya mashambulizi ya Hezbollah. Mashambulizi haya yameacha wakazi wa Tel Aviv, Haifa na miji mingine kuwa katika hofu kubwa. Hospitali moja mjini Haifa imeripoti kupokea majeruhi 39 kutoka katika maeneo jirani na mashambulizi yalipofanyika, ambapo wakazi wengi wa Israel wamehoji uwezo wa serikali pamoja na jeshi kudhibiti mashambulizi hayo, huku baadhi yao wakikosa imani kabisa na uongozi wa Benjamin Netanyahu. Hali ya wasiwasi imeongezeka pia katika upande wa Lebanon, ambapo mashambulizi ya Israel yameathiri vibaya raia wa kawaida kusini mwa nchi hiyo. Wananchi wa pande zote mbili wanaendelea kuwa wahanga wakubwa wa mgogoro huu unaoendelea. Mgogoro huu umechochea wasiwasi wa kidiplomasia na kijeshi duniani kote. Marekani ambaye ni mshirika mkuu wa Israel ameendelea kutoa msaada wa kijeshi huku akihofia athari za mzozo huu kwa ushawishi wake katika kanda hiyo, ambapo washirika wa Irani kama Syria wamepongeza mashambulizi ya Hezbollah kama hatua halali ya kujilinda dhidi ya uvamizi wa Israel, huku Irani ikiendelea kuimarisha nafasi yake ya kimkakati katika ukanda huo. Ushirikiano wake na Hezbollah umeonekana kwa wazi kupitia matumizi ya teknolojia ya hali ya juu katika mashambulizi ya haya ya hivi karibuni.
Wachambuzi mbalimbali wanasema kwamba mzozo huu huenda ukawa ni mzozo wa muda mrefu zaidi kutokana na hatua za pande zote mbili kuimarisha uwezo wa kijeshi badala ya kutafuta suluhisho la kidiplomasia, ambapo kwa sasa matumaini ya kufikia amani yameonekana kuwa ni kidogo, huku raia wa kawaida wa Israel na Lebanoni wakiendelea kuathirika kutokana na mashambulizi haya. Lakini pia mzozo huu unaendelea kutoa taswira kubwa ya changamoto ya kiusalama, si tu kwa mataifa husika bali kwa ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Ikiwa suluhisho la amani halitafikiwa, athari za muda mrefu za mzozo huo zinaweza zikaonekana kwa kiwango kikubwa zaidi. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Yemen limekiri kuhusika na shambulizi la makombora dhidi ya meli ya Anadolu S ambayo ilikuwa ikisafiri katika Bahari Nyekundu kuelekea Israel. Maneno haya yametolewa na msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, aliyethibitisha kwamba tukio hilo lililenga meli hiyo kutokana na uhusiano wake na Israel. Jenerali Saree ameeleza kwamba meli hiyo ililengwa baada ya kupuuza onyo la majeshi ya Yemen la kupiga marufuku usafirishaji wa binadamu kwenda katika bandari ambazo zinamilikiwa na Israel. Brigedia Jenerali Saree ameeleza kwamba majeshi ya Yemen, hususan vikosi vya majini, vinaendelea na operesheni za kuimarisha vizuizi vya baharini dhidi ya adui wa Kizayuni, akiongeza kwamba shambulizi hilo linadhihirisha dhamira ya Yemen ya kuzilenga meli zote ambazo zinahusiana moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja na Israel, pamoja na zile ambazo zinalenga kuingia katika bandari zinazomilikiwa na taifa hilo la Kiyahudi. Nikinukuu kauli ambayo imezungumzwa na Jenerali Saree, anasema: hatutaacha mashambulizi dhidi ya meli za Israel hadi uvamizi wao dhidi ya Gaza na Lebanon utakaposimamishwa. Pia tunashinikiza kuondolewa kwa mizingiro katika ukanda wa Gaza. Hatua hii inakuja wakati ambapo Yemen imeonyesha uungwaji mkono na wawaziwazi katika mapambano na Palestina dhidi ya Israel tangu tarehe 7 Oktoba 2023, wakati ambapo makundi ya upinzani ya Palestina yalipoanzisha operesheni kabambe dhidi ya Israel iliyofahamika kama Operesheni Kimbunga cha Al-Aqsa. Jeshi la Yemen limekuwa likitoa msaada moja kwa moja katika mapambano hayo. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni, uvamizi wa Israel katika ukanda wa Gaza ulisababisha vifo vya raia 27,948 na kuwajeruhi wengine 67,449, na jeshi la Yemen limeapa kuendelea na mashambulizi dhidi ya Israel hadi operesheni ya angani na ardhini dhidi ya raia wa Gaza zitakapokoma. Katika hatua ya kupanua mgogoro Disemba mwaka huu, Marekani na Uingereza zimetangaza kuunda muungano wa kijeshi na kushirikiana na Israel dhidi ya Yemen. Taarifa hiyo imeonekana kama mwendelezo wa juhudi za Magharibi kuimarisha nafasi ya Israel wakati wa vita ambavyo vinaendelea huko Mashariki ya Kati. Hatua ya muungano huo imekashifiwa na wachambuzi wa kimataifa na makundi ya haki za binadamu ambao wanaona kwamba ushirikiano wa kijeshi unachochea vita zaidi badala ya kutafuta suluhisho la kidiplomasia. Tukio la shambulizi dhidi ya meli ya Anadolu S limeongeza joto katika Bahari Nyekundu, eneo ambalo limekuwa kitovu cha mvutano wa kimkakati kati ya mataifa ya Kiarabu pamoja na Israel. Wataalamu wa masuala ya kijeshi wanasema kuwa hatua ya Yemen inaweza kuongeza changamoto kwa usafirishaji wa bidhaa katika eneo hilo muhimu kwa biashara ya kimataifa. Hali ya mvutano kati ya Yemen na Israel inazidi kuzua wasiwasi mkubwa katika jumuiya ya kimataifa, huku wachambuzi wakisema kuwa hatua kama hizi zinaweza kusababisha mgogoro mpana zaidi ambao unahusisha mataifa mengi. Kadri hali inavyozidi kuwa tete, suluhisho la mgogoro huu linaonekana kuwa mbali kufikiwa, huku raia wa kawaida wa Palestina na Yemen pamoja na maeneo mengine ambayo yameathirika wakibaki kuwa ndiye wahanga wakuu wa vita hivi ambavyo vinaonekana kutokuwa na ukomo, kwa sababu kila taifa kwa hivi sasa linaendelea kujizatiti kuhakikisha kwamba linakabiliana na adui yake.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.